Alhamdulillahi ja'ala ad-dunya mazra'a wal akhirata liman ata'ahu maghnama wa liman 'asahu maghrama. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hatha ala ightinami al-muhla. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma arzuqna ittiba'ah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Na muhimidi Allah tabaraka taala aliyejalia dunia ni shamba, aliyejalia dunia ni sehemu ya kupanda na ya kuotesha mimea. Na muhimidi Allah mara tena ambaye kajalia akhira itakuwa ni faida kubwa kwa yule atakayemtii na kupanda vizuri katika maisha haya duniani. Muhimidi mara tena Allah tabaraka taala ambaye amejalia akhira ni khasara kabisa kwa yule ambaye atakayezubaa katika shamba hili hakuotesha. Nashuhudia hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Allah ndiye aliyetuhamasisha sana wanadamu tusipotezi fursa katika maisha haya duniani. Nashuhudia Muhammad ni mja wake, ni mtume wake. Allah turuzuku tumtii na tumfate mtume huyu. Ila Allah msalie msalimishe mtume huyu na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wafuasi wao na watakaowafuata mpaka siku ya hisabu. Amma baad, watukufu wa Kiislamu, baada ya hayo nausia nafsi yangu nikikuhusia nanyi tumche Allah tabaraka wa taala. Qala Allah wattaqullah wa'lamu annakum mulaquh wabashiril mu'minin, mwogopeni Allah najueni wallahi mtaenda kukutana naye. Hata ukikawia vipi, jua kama kuna siku utaenda kukutana na Mola, lakini usiwe na hofu ukiwa mcha Mungu, ukiwa muumini. Watukufu wa Kiislamu, katika hii dunia ukitaka kuwa mwenye ukarimu na mwenye heshima, wallahi ni katika ucha Mungu. Ndugu Muislamu, ukiishi katika hii dunia unaipenda, wallahi ndio udhalili huyo na ndio ugonjwa. Wallahi huna upungufu wowote ndugu yangu mwanadamu, ikiwa uko mcha Mungu, hata uwe na stress vipi, hata maisha yako yawe magumu vipi duniani. Anasema mshairi, ala innama taqwa hiya al-izzu wal-karamu wa hubbuka lid-dunya huwa adh-dhillu was-saqamu wa laysa ala 'abdin naqisatan idha haqqaqa at-taqwa wa in haka au ahjama. Watukufu wa Islam, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema kwenye Qur'ani akitusimulia habari za dunia na ameiumba vipi na kwa nini ametuumba. Ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Hii dunia ijueni vizuri kabisa ni mchezo na upuuzi na mapambo na kufakhirishana na mtu kutaka kumzidi mwenzake kwenye mali na kwenye watoto. Hii dunia mfano wake kamathali ghaithin ajaba alkufara nabatuh, ni kama tu shamba limempendezea ambaye kaliotesha mwenye nalo, thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama, si muda mrefu shamba hilo nakuwa limekauka. Wa fil akhirati adhabun shadid wa maghfiratun min Allahi wa ridwan. Akhira ni mambo mawili, ima adhabu kali au mtu kupata huruma wa Allah na kupata ridha za Allah. Nini hii dunia? Allah anamalizia wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, sio dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Wallah. Wa fi Taurat, katika Taurati imeshushwa wakimwambia mwanadamu, ajibtu liman yu'minu bilqadar thumma yathab. Ni ajabu sana mwanadamu anajua kwamba Allah ameshapanga kila kitu, Lakini unataabika duniani, unahangaika, ukikosa haukubali mpaka ule haramu. Waajibtu liman yu'minu bilhisabi ghadan thumma huwa yaghfulu. Ni maajabu sana. Nani miongoni mwetu haamini kama kesho tutaenda kwa Allah tutahesabiwa? Kisha mtu ameghafilika, amelala, amepuuza, hafanyi juhudi kwa sababu ya hesabu yake iwe nzuri. Waajibtu liman yara dunya wa taqallubaha biahliha thumma tma'anna qalbuhu ilaiha. Ni ajabu sana kwa mtu mwenye anaona dunia usiku kucha, usiku na mchana, inavyowabadilisha watu wake. Leo umekuwa hai, kesho amekufa, tumemzika. Dunia ni ya maajabu sana. Leo uko na afya, kesho ni mgonjwa wewe. Leo unavyo, kesho huna. Leo umepata, kesho umekosa. Hii yote ni hali ya dunia tunaiona kwa familia zetu, ndugu zetu, jirani zetu, marafiki zetu, lakini roho imetulia kabisa duniani kana kwamba hatutoki. Abdallah, izra jamilan walau fi ghairi mawdhi'ihi la yadhi'u jamilun aynama zuri'a innal jamila wa in tala zamanu bihi falaysa yahsuduhu illa man zara. Mja wa Allah, panda shamba lako, otesha mimea mizuri, ni faida hata kama sehemu sio sehemu yake. Fanya kizuri popote, usidharau kizuri kukufanya hata kwa ambaye hafai. La yadhi'u jamilun aina zuria, wallahi kizuri hakiwezi kikapotea popote ukipandapo. Innal jamila wa in tala zamanu bihi, ndugu Muislamu, wallahi kizuri hata wakati ukirepa aje hujapata faida yake, falaisa yahsuduhu illa man zaraa, hato kivuna isipokuwa aliyekipanda. Fanya wema katika dunia, sali ndugu yangu, swaumu ndugu yangu, toa sadaka ndugu yangu, kuwa mwema, kuwa mzuri, kuwa mwenye heshima, kuwa mwenye adabu. Fanya mazuri yote, hata kama malipo hayajaja yanakawia, kuna siku utayapataga tu. Watukufu wa Islamu, kwenye mimbari yangu kuna nini leo? Kwenye mimbari yangu nataka nifate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo baadhi ya ulamaa wamewalaumu makhutaba wa leo wengi, watu wa khutba wengi wa Ijumaa wanasema wameenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sunna ya Mtume ni ipi? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye khutba nyingi na maswahaba walikuwa wakifasiri Qur'ani, wafasirie Qur'ani watu waielewe na undani wake kuna nini. Leo ndio nataka tuishi hivyo. Tuna nini katika mimbari yetu? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waliman khafa maqama rabbi jannatan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban dhawata afnan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban fihima aynani tajriyan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban fihima min kulli fakihatin zawjan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban muttaki'ina ala furushin batainuha min istabraq wa janal jannatayn dan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban fihinna qasiratu at-tarfi lam yatmithhunna insun qablahum wala jan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban ka'annahunna al-yaqut wal-marjan فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام.
Watukufu wa Kiislamu, hizi aya zina meseji kubwa sana kwetu, lakini amehasirika yule ambaye hajajua meseji hiyo, amehasirika yule ambaye hajajua kuna siri gani humo. Isikilize insha Allah. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah, naomba unikunjulie kifua changu. Allah, naomba uwafikishe ulimi wangu, unitolee fundo niliyoandaa ni makubwa hapa na uliotamka ni mazito, ili Waislamu waweze kunisikia na ili Waislamu waweze kuzingatia. E Allah, tuwezeshe tuweze kuzimeza aya hizi, tusizisahau kwenye maisha yetu. Watukufu wa Kiislamu, kuna nini humo? Waliman khafa maqama rabbihi jannatani, Allah anasema watakaomwogopa Allah, watakaomwogopa Allah tabaraka taala wana pepo mbili. Watakaomwogopa Allah tabaraka taala wana pepo mbili. Watukufu wa Kiislamu, pepo hizo Allah amezisifu katika hizi aya kiwango ambacho ukizingatia unaweza ukashindwa kuzipita hivi hivi. Ni kina nani hao wanaomwogopa Allah tabaraka taala? Walimwogopa Allah vipi? Walimwogopa Allah vipi? Wana watafsiri wengi au baadhi wanasema kwamba hizi aya au hii aya hii ilimteremkia Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu kwa kitendo chake ambacho amefanya cha hatari, na wewe ukimwigia basi utapata pepo mbili ambazo utazisikia sifa zake ni za maajabu. Abu Bakr alifanya nini? Watu tafsiri wanasema shariba dhata yaumin labanan ala dhama'in faajabah. Siku moja Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa na kiwi kwenye jua lizito, wakamletea maziwa matamu ya baridi, akayanywa akafurahia kweli. Akaulizia, mbona maziwa haya yamekuwa yamenogea, kuna nini? Wakamwambia haya maziwa ni ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuona Abu Bakar na macho yake. Abu Bakar akaingiza vidole kwenye mdomo wake mpaka akayatapika yale maziwa yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar, umeshukiwa na aya kwenye Qur'ani, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, yule ambaye atakayemwogopa Mola wake ana pepo mbili, ana pepo mbili. Watukufu wa Islam, huyu ni Abu Bakr Siddiq. Ndivyo jinsi wana wa tafsiri wengi wanavyonukuu hivyo. Sasa wewe haongoji ujitapikishe,
Bali unachoombwa wewe usithubutu kutia kwenye mdomo wako haramu unayoijua. Naam, hujui, lakini unajua hizi nyumba za riba, haya magari ya riba hatuchukui na sisi tunayajua. Tuko wapi kwenye kauli ya Allah tabaraka wa taala? Abu Darda anasema man khafa maqama rabbih lam yazni wa lam yasriq. Anasema Abu Darda, sahaba wa Mtume mwema, mtu ataogopa wala ukweli wa kumwogopa hatosubutu kuzini wala hatosubutu kuiba. Watukufu wa Islam, hapa ni kwa kifupi tu vitendo vyao, lakini ukitaka kuwajua watu hawa ambao wataingia kwenye pepo mbili ambazo zina sifa za maajabu, wameibuka sifa mbili. Sifa ya kwanza, as-sabiqun, ni watu ambao wanapupia. Jitahidi katika dunia, katika sifa yako usifike katika kupupia katika sheria. Kuna maana ni nani mwenye kupupia? Atakuja mwisho wa hizi aya, walmuqarrabin, na mwenye kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watakaopata hizi pepo mbili kabla hujazisikia sifa zake ni watu wenye kujikurubisha kwa Allah na wenye kupupia. Zipo pepo nne alizitaja Allah tabaraka wa taala katika hizi aya mbili za kwanza hizo, kwa wenye kupupia na wenye kujikurubisha kwa Allah. Usiwasahau wao watu, ili tuone wewe uko wapi au utajitahidi uwe wapi. Fahayya ala jannati adnin fa innaha manaziluka alula wa fiha mukhayyamu walakinana sabyu aladuwi fahal tura naudu ila awtanina wa naslam. Watu wa Islam. Kwa hiyo ni wakati wetu sasa, kuanzia leo tuanze kujiandaa kwa sababu ya kuingia kwenye pepo ya maisha, kwa sababu ndiyo nyumba yetu ya kwanza, ndio urithi wa mzee wetu Adam. Alianza kuishi kwetu peponi. Funga vikwembe vizuri, funga vikoi vizuri, usikubali kuwa mateka wa adui ambaye ni Ibilisi akakusababishia usirudi kwenye urithi wa mzee wako. Watukufu wa Kiislamu, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, atakayeogopa sehemu ya Mola wake ana pepo mbili, dhawata afnan. Pepo mbili hizo zitakuwa zenye miti ambayo ni ya kijani mizuri. Hiyo miti ni miti ambayo imejaliwa na matunda mazuri mazuri, miti ambayo imefungamana, miti ambayo imeshikamana. Watukufu wa Kiislamu, hizi nchi za Ulaya na maendeleo yake, hasa hasa kule kwetu Europe, kuna nchi kama Sweden vile, kama Holland na nchi kadhaa, walipamba mabustani yao kiasi ya kwamba unaweza ukatembea masafa na masafa, ni mabustani au ni mapori yamejaa miti inapendeza, mtu unatamani uingie, ubaki unatembea tembea. Lakini pepo zitakuwa ni kupitisha maelezo. Kama hizi nchi za maendeleo tunazitamani na tunakubali kufanya maasi, tunakubali kufanya majanga katika hizi nchi, wanatupeleka unavyotaka, unakubali ili tubaki katika hizi nchi kutokamana na burudani yake. Vipi hizo pepo mbili? Fihima ainani tajriyan, watukufu wa Islam, katika pepo mbili hizo kutakuwepo mito miwili yenye kutiririka, Tasnim wa Salsabil. Watukufu wa Kiislamu, Allah tabaraka taala anaendelea tusimulie habari za pepo hizo. Fihima min kulli fakihatin zawjan, kuna matunda ya sempuli mbili. Sempuli ya kwanza matunda ambayo tunayajua sisi duniani yapo, lakini sempuli ya pili matunda ambayo hatuyajui duniani yapo katika hizo pepo. Kama jinsi wewe labda ulitoka katika nchi ya Afrika ukaenda katika nchi za maendeleo, kuna baadhi ya matunda mapya haukuwahi kuyadiriki ukayadiriki, basi hizo pepo mbili ni hivyo. Muttakiina ala furushin batainuha min istabraqa, watu wa hizo pepo watakuwa wanaishi kwenye magodoro yenye dhahabu. Wajana aljannataini dan, kisha matunda yake yatakuwa karibu sana, kila unapoyataka unayapata kwa hali yoyote ambayo uko yenu. Lakini leo mpaka ujiandae, utoke nyumbani uende kununua katika duka, au mpaka umtume mtu, na huenda mtu haipo karibu au duka limefungwa. Lakini ya peponi si hivyo. Watukufu wa Islamu, kaannahun, Allah anasema tabaraka taala kwenye Qur'an, kwenye suratu Ar-Rahman, Anasema fihinna qasiratu tarf, katika hizo pepo mbili pako kile kitu ambacho wanaume wote tunakitaka. Fihinna qasiratu tarf, kuna wanawake ambao wanatazamaga chini tu, kuna wanawake ambao wanawajua tu ni waume zao, wanawake ambao hawawajui wanaume kinyume na waume zao. Fihinna qasiratu tarf lam yatmithhunna insun qablahum wala jan, wanawake hao hawajawahi kuguswa na binadamu hata mmoja, wala kuguswa na majini. Watukufu wa Islam, lam yatmithhun ni wanawake ambao wangaliki katika uzima wao milele, wanawake ambao hawazeeki, wanawake ambao vifua vyao ni vizuri daima. Allah tabaraka wa taala anaposema hivyo, akawasifia kwenye Qur'an, kwenye aya nyingine, kaannahunna bidhun maknun, hao wanawake kana kwamba ni mayai yaliyofungwa, yaliyowekwa sehemu nzuri, yaliyofichikwa. Ukiyatoa, tazama yai kuku inapolizaa linakuwa lina mwili kwenye wekundu na weupe. Ndivyo jinsi walivyo hao wanawake. Kwa watu gani? Wale watu wa kwanza, as-sabiquna almuqarrabun, watu wenye kupupia, watu ambao kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Allah wasifia wanawake, anasema kaannahunna alyaqutu walmarjan, kana kwamba ni yakuti. Yakuti ni mawe mekundu, walmarjan mawe meupe, yani walichangwa na wekundu na weupe kwa uzuri wao. Watukufu wa Islam, usingoje uhadisiwe, jitahidi ufanye juhudi uende kujionea mwenyewe live bila chenga. Hali maneno ya Allah tabaraka taala, ambaye hasemi uongo, ambaye Allah hatuaidii ambavyo havipo. Subhanallah, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, lirajuli min ahli aljanna zawjatani min alhuri al'ain, mtu mmoja peponi ataruzukiwa wanawake wawili katika wanawake wa peponi. Watukufu Islam, barua tunaituma kwa kila mwanaume anayejitahidi duniani, kila mwanaume ambaye anashikilia dini yake, kisha akapewa mtihani wa mwanamke mwovu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kisha akapewa mtihani wa mwanamke ambaye hamtii. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la tu'dhi imra'atan zawjaha fi dunya illa qalat zawjatuhu min al-hur al-'ain la tu'dhihi qatalakillah, mwanamke yeyote atakayesubutu kumuuzi mume wake duniani isipokuwa mke wake katika wanawake wa peponi, hurun ain, anamwambia yule mwanamke wa duniani qatalakillah, Allah akuue, fa innama huwa laki indaki, fa innama huwa indaki dakhilun yushiku an yufarikaki ilaina, huyo ambaye yuko kwako wewe mwanamke wa duniani unamuudhi, akienda kusali unajifanya unavimba, akiwa mtu wa Mungu unajifanya hauna kasirika, unaomba talaka yako, unataka kujihulu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu anashikilia msimamo wa Allah tabaraka taala. Basi mwanamke wa peponi anakwambia Allah akuue, ni muda mfupi atatujia sisi huku kwetu, tumekuwazima tu, lakini mzee wangu hataki kufa. Watu kufa Kiislamu, fihinna qasiratu tarf, humo peponi kuna wanawake ambao macho yao yameinama kwa waume zao tu. Hal jazau lihsani illa lihsan, Allah anasema hal jazau man ahsana fi dunya illa an yuhsana ilayhi fil akhirah, malipo ni yapi ya mtu mwenye kujitahidi kufanya wema duniani? Malipo ni yapi ya mtu mwenye kupambana na kujinyima duniani? Mtu ambaye ana uwezo wa kuwapata wanawake tofauti, akajikinga na zina, akatosheka na mke wake na wake zake. Ni malipo yapi ya mtu ambaye atakayeishi duniani akakataa kula haramu, mali za vigavu na riba na kadhalika, akatosheka na kile ambacho anachokipata kidogo ambacho Allah tabaraka taala amemruzuku? Malipo gani ya huyo mtu ambaye duniani kabisa anajitahidi, anaacha kula kila siku, anasaumu saumu za sunna na za faradhi, anajitahidi kusumbuka na sali sala za faradhi na za sunna? Malipo ni yapi ya huyu mtu siku ya Kiyama? Allah anasema hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan, mwenye kufanya uzuri duniani hana isipokuwa atalipwa hivyo hivyo akhira. Hizi pepo Allah tunakuomba turuzuku hizi pepo. Allah tunakuomba tujalie duniani tuishi hali ya kuwa tu ihsan. Allah tunakuomba tujalie duniani tuishi hali ya kuwa tunajikurubisha kwako, hali ya kuwa tunapupia kheri zote. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli وأسلم صلاة يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi والتابعين. Amma ba'd, watukufu wa Kiislam, na muhimidi Allah tabaraka taala mara tena, naomba sala na salam zimwelekee kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla, na usia nafsi yangu nikikuhusia nanyi si kitu kingine isipokuwa ni kile kitu ambacho Allah ametuhusia sana, tumche Allah tabaraka taala. Kwa nini? Allah anasema waliman khafa maqama rabbihi jannatan, atakayemwogopa Mola wake asiwe na shaka atapata pepo mbili ambazo ndanimo kuna burudani nyingi, ndanimo kuna matukufu na makubwa ambayo tumeyasikia watukufu wa Kiislamu. Lakini pako watu wengine wako chini ya hao na wao watapata pepo zingine mbili. Allah anasema wa min dunihima jannatani, licha hizo pepo mbili zipo juu, chini yake kuna pepo zingine mbili zinakuwa nne. Za wanani hizi? Za kwanza ni watu wenye kujikurubisha kwa Allah, watu wenye kupupia kwa Allah. Lakini hizi za pili ni za wakina nani? Allah anasema ashabul yamin, ashabul yamin, watu wa upande wa kulia. Hawa watu ni watu tofauti, watu wa sempuli tatu kwenye Qur'an, tofauti kabisa. Na Allah aliwataja kwenye aya nyingi, kwenye sura nyingi sana. Sitazisema na sintoingia ndani katika sura zingine, lakini tumalize hapa hapa, lakini utatoka insha Allah umewajua ni wakina nani, umejua majina yao. As-sabiqun, watu ambao ni wenye kupupia, almuqarrabun, wenye kujikurubisha kwa Allah, ashabul yamin, watu ambao ni upande wa kulia wenyewe hao jamaa. Wa min dunihima jannatan, watakuwa na wenyewe na pepo mbili. Ni watu wanaogopa Allah tabaraka taala, lakini uoga wao sio mkubwa kama wale wa mwanzo. Watapata pepo mbili, lakini matukufu yake na mazuri yake ni kinyume na pepo mbili za mwanzo. Mudhammatan, hawa zisifu. Pepo hizi zina miti kabisa kama ile miti ya mwanzo, lakini sio ule wingi kama ule wingi wa mito ya pepo za kwanza. Fihima ainani nadakhatani, zenyewe zimejaa mito yake maji, sio kama ile nyingine. Fihima ainani tajriyan, pepo mbili za mwanzo mito yake inatiririka, lakini hizi mbili maji yake tu yamejaa. Pepo tofauti ya mto wenye kutiririka na mto ambao maji yamejaa. Fihima fakihatu wa nakhlu wa rumman, katika hizi pepo mbili pana matunda ndio, kuna tende ndio, kuna mikongomanga ndio, lakini ukichunguza Allah zile pepo mbili za kwanza amesema fihima min kulli fakihatin zawjan, kuna matunda ya sampuli mbili tunayajua duniani na ambaye hatuyajua duniani. Lakini katika hii pepo kuna matunda tu yale ambayo tulikuwa tunajua duniani, lakini tofauti katika utamu na katika uojo. Fihinna khairatun hisan, na hizi pepo mbili pia kuna wanawake khairatun, wenye kheri. Watu tafsiri wanasema khairatul akhlaq ni wanawake ambao wana tabia njema, sio wale wanawake ambao ukitoka kazini amenuna. Ni mwanamke ambaye kila siku yenye furaha, hata kama mkosea umekuja umekawia, ni mwenye furaha, hata kama uko mkosefu anakusamehe. Khairatul akhlaq ni wanawake kwenye tabia nzuri. Hisanul wujuh, khairatun hisan, hisanul wujuh, pia wana sura nzuri. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi anasema idha wasafa khaliqul husni au al-Qurtubi, idha wasafa khaliqul husni shay'an bil husni fanzur ma hunalika, ikiwa aliyeumba uzuri ndio anakusifia kama hao wanawake ni wazuri, usingoje kuambiliwa sasa, usiseme hatukukufikishiaga. Walaysa kullu hasan ka hasani al-yaqut, wal marjan. Watukufu Islam, wanawake wa kundi la kwanza Allah aliwatajaje? Akasema kwamba ni yakuti na marjan, lakini hawa pili akasema kwamba ni wazuri wenye kheri. Ibn Kathir anasema wako tofauti, sio kila kizuri kinakuwa na uzuri wa yakuti na marjani, niko tofauti. Kwa hiyo wale wa kwanza ni hatari kwa uzuri kuliko hawa wa pili. Hurun maqsuratun fil khiyam, Allah anasema ni wanawake hawatokaji majumbani kwao. Wa kwanza wale wenye daraja kubwa, amesema Allah, amesema fihinna kasurat, ni wanawake ambao wanatoa macho chini, lakini hawa hawatoki majumbani kwao. Watu tafsiri wanasema, Ibn Kathir anasema man qasurat tarafaha, man qasurat tarafuha binafsiha au man qasurat tarafaha binafsiha afdal mimman qasurat. Mwanamke ambaye amejihimiza yeye mwenyewe kutazama chini na kuwachukia wanaume isipokuwa mume wake ni tofauti na mwanamke ambaye amejaliwa na Allah hilo. Manake wako wanawake sampuli mbili. Wale wa kwanza wenyewe wamejiamini, hawatazamaji isipokuwa waume zao. Wa pili wenyewe hawakujiamini sana, wanaogopa fitna, wanabaki katika majumba yao. Na mtu ukiwa na mke wako ambaye unamwamini kama hawezi akakusaliti, ni bora na una utulivu kuliko yule ambaye ana mwanamke kweli anajitahidi kwenye dini, lakini anamuogopea, anamuonaona huyu anaweza akatereza. Ndio maana mshairi wa Kiarabu akasema yanasna inda buulihinna idha khalau wa idha hum kharaju fahunna alkhifaru. Kuna wanawake ambao unasikia raha unapokuwa nao nyumbani, na hata kama haupo wanakuhifadhi wala hawakusaliti. Watukufu wa Islam, fil khiyam, wanawake wa peponi, wanawake ambao wanabaki kwenye majumba yao. Risalatun ila nisai lmuminat, barua kwa wanawake wa waumini, wanawake wa Kiislamu, wanawake wa Mungu. Hamkuachwa na nyinyi kwenye habari za pepo, hamkuachwa na nyinyi kwenye habari za pepo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna lilmu'min fil janna la khayma min lu'lu'a wahida mujawwafa. Watukufu wa Islam, risala yenu nzuri kweli. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwaminifu mmoja peponi atakuwa na jumba lake la lulu ambalo limeparirika, ambayo ni lizuri, hatujaliona wallah. Allah tusaidie tulione. Mtume anasema lilmu'mini fiha ahli yatufu alaihim, mwaminifu atakuwa na wake zake humo katika jumba lake hilo, anawazungukia. Fala yara ba'dhum ba'dha, ili stress za duniani zisiwe akhera, hawatakuwa wanaonana, kwa sababu hata wanawake duniani wanakataa hichi kitu sana cha ukeweza. Akiwa mcha Mungu sana, ukimparika anafika anavumilia, lakini anaumia. Na akiwa ni mwovu anakwambia ukiingiza na toka, kata mti panda mti. Akiwa sana mpungufu anakwambia ukitaka nitakushika hata mkono nikupeleke nikuchumbie. Mpaka shekhe mmoja katika shekhe wakubwa, Shekhe Fauzani, akamuuliza, kuna mwanamke anamwambia mume wake hivi, tafuta mwanamke wa pili nikuoe mimi na nitoe mahari mimi. Sheikh Fauzani akasema mwanamke anakuaga anaishi wapi? Hao wanawake hawapo na peponi, peponi ndo peponi. Wanawake watakuwa hawajuani kama kuna ukeweza jua ni peke yake. Hiyo ni hikma Allah tabaraka taala ambayo atakayofanya katika siku ya Kiyama. Tukufu Islam, Allah anasema kwenye pepo utakuwepo vitanda tofauti na vya kwanza na hawa kundi la pili, as-sabiquna walmuqarrabun, watu ambao wanajikurubisha kwa Allah tabaraka taala, watakaokuwa na zile pepo mbili za mwanzo wana sifa hizi. As-sabiqun ni wale watu ambao huwa wakiona jambo la lazima hawaachaji, swala za faradhi hawaachi, swala za sunna hawaachi, mashallah, hija wakiwa na uwezo, umra wanafanya hivi vitu vyote ambavyo ni wajib, au ndio as-sabiqun. Na pia na vitu vya sunna waachi. Faradhi iko na sunna zake, kuna swala za sunna naam wanafanya, kuna swala za sunna ndio wanafanya, wakienda hija wachoke warudi tena, umra wanashinikiza, wanafanya khairati, wakiwa na uwezo wa kutoa zaka wanafanya, wakiwa na sadaka wanatoa. Hao ndio as-sabiqun.
Ama almuqarrabun ni watu ambao wako chini ya hao, wanajitahidi wenyewe, wanajikita sana na faradhi, sunna zinawapiga piga chenga kiasi fulani, wanajikita na kuacha madhambi makubwa makubwa, lakini madhambi madogo yanawapiga chenga kiasi fulani. Lakini wale wa kwanza madhambi makubwa madogo yote wameacha, labda wakiteleza kama binadamu, anatubia haraka sana. Hao ndio as-sabiquna al-awwalun. Jitahidi wewe miongoni mwao, ni jambo lepesi sana. Fanya kila kitu ambacho ni kizuri, umesikia kinahamasishwa kwenye dini. Ukiteleza kufanya maasi, tubia haraka, usidumu kwayo, utakuwa miongoni mwa as-sabiqun as-sabiqun na al-muqarrabun. Amma ashabul yamin, ashabul yamin wale khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Kuna wakati wanafanya madhambi madogo, kuna wakati wanafanya madhambi makubwa, wako katika ibada mashallah, wanajitahidi, lakini kuna wakati wanateleza teleza kwenye madhambi, lakini wanatubia haraka. Hawa wenyewe watakuwa na pepo duni kiasi fulani. Pia ni watu ambao kwenye faradhi wapo, lakini kwenye sunna kuna wakati wanafanya fanya uregevu. Hao ndio ashabul yamin. Ni kujitahidi kiasi ya uwezo, tuwe katika kundi la kwanza, sababu kundi la pili hauwezi ukajijua kama umefaulu. Maana unaweza ukafanya maasi ukafanya tauba, kumbe tauba yako haikukubaliwa. Unaweza ukajua kama tayari Allah amekusamehe, kumbe hukusamehewa. Unaweza ukajikita na mambo ya faradhi ukaacha mambo ya sunna, kumbe yale mambo yako ya faradhi yana mapungufu sana. Ndio maana Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza mtu atasaidia siku ya Kiyama ni faradhi, ikiwa upungufu wanasema kwenye sunna zake. Sasa wewe unaweza kaacha mambo ya sunna. Ni wangapi leo wanasaumu hizi saumu za sunna ambazo tunazisahau kila siku? Madaktari wathibitisha kwamba hizi saumu mtu anadumu nazo kwenye uzee hatapewa mtihani wa magonjwa ya uzee. Lakini wangapi ambao hizi saumu kana kwamba hawaulizwi? Tazameni sala ambazo tumepewa na Allah tabaraka taala za sunna, watu wengi hatukweli. Watukufu wa Islam, tumwombe Allah tabaraka taala tuwafikishe kujua akhera, na tumwombe Allah tabaraka taala tuwafikishe kukumbuka akhera, na tumwombe Allah sana atuwafikishe kujua kama hapa duniani ni mapito, hapa duniani ni mashamba, tunaenda kwa Allah tabaraka taala. Ala sallu ra'akumullah ala rahmati almuhda wan ni'mati almusda warahmati almuhda an-nabii almustafa warrasul almujtaba. Msalieni ambaye ni zawadi kwetu tumeletewa, msalieni ambaye ni huruma kwetu tumeletewa. Allah ameanzia nafsi yake kumsalia, akawaambia mara pili malaika zake wamsalie, na sisi mara tatu tumsalie. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah, tunakuomba utupe duniani uzuri na akhira uzuri, utulinde na moto wa jahannam. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Allah, tusuluhishe dini yetu ambayo ndio ngao yetu. Wa aslih akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Allah, tunakuomba usuluhishe akhira yetu ndio marejeo yetu. Wa Allahumma waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khair. Allah, ukitupa maisha marefu duniani iwe ni sisi kuzidisha khairi. Waj'al almauta rahatan lana min kulli shar. Allah, ukituondosha katika hii dunia, jalia kifo iwe ni mapumziko yetu ya shari kadhaa. Allahumma mahi sudurana, Allah tunakuomba uweke vifua vyetu kwenye upana wake. Allahumma ya Rabb, Allah tunakuomba ahsin akhlaqana, pendezesha tabia zetu. La yuhsin, Allah hawezi mtu ambaye akapendezesha tabia zake mpaka wewe utake. Allah tuweke mbali na tabia mbovu, hawezi akamweka mtu na tabia mbovu isipokuwa Allah peke yako. E Allah, tusamehe madhambi yetu. E Allah, tusamehe madhambi yetu. E Allah, tusamehe madhambi yetu. E Allah, tuthibitishe katika hii dunia bilqauli thabit, kwa kauli thabiti mpaka tutakapokufa. Allah, tunakuomba uthibitishe ndimi zetu ziseme yaliyokuwa sawa sawa. Allah, tunakuomba uthibitishe ndimi zetu ziseme yaliyokuwa ya hoja ambayo unayataka Allah tabaraka taala. E Allah, tunakuomba utupe maisha yenye utulivu. Allah, tunakuomba utupe maisha yenye utulivu. Allah, tunakuomba utupendezeshe kifo chetu. Allah, tunakuomba jalia siku yetu ya kheri, siku yetu ya kukutana na wewe ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.